Kauli iliyotolewa na Waziri Mkuu wa Tanzania, hapa tukimzungumzia Dr. Mwigulu Nchemba, kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema kwamba kutegemea misaada ya nje kumepitwa na wakati, imeweza kuibua maswali mengi katika mitandao ya kijamii. Hii ni kufuatia kile ambacho kimekuwa kikiendelea, ambapo tuliweza kuona bunge la Ulaya ambapo liliweza kusitisha au kufuta msaada wa euro milioni 156 kama msaada kwa Tanzania kufuatana na yale ambayo waliweza kuyabainisha kwamba ni ukiukwaji wa haki za binadamu, ukiukwaji wa demokrasia hapa nchini na pia kile kilichoweza kutendeka mnamo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, yaani mauaji yaliyofanyika katika maandamano ya Mo 29. Sasa kauli hii ya Mwigulu kwamba kutegemea misaada ya nje kumepitwa na wakati imeweza kuwahusisha au kuambia watu kwamba kuna ile methali ya kwamba sizitaki mbichi hizi. Sizitaki mbichi mbichi hizi, kwamba baada ya kuikosa, kwa sababu kama wale ambao walisoma hii hadithi ya sungura, sungura baada ya kurukia ule nani mgomba wenye ndizi bila mafanikio, baada ya kushindwa kuzifikia ndizi zile, ndipo akaweza kusema kwamba hazitaki mbichi hizi. Sasa Mwigulu Nchemba na yeye ameweza kwenda katika ile methali ya sizitaki mbichi hizi kutokana na kile kwamba alichokisema kwamba kutegemea misaada ya nje kumepitwa na wakati. Lakini maswali ambayo bado watu wanajiuliza ni kile ambacho aliweza kukisema msemaji wa serikali kwamba mahusiano kati ya Tanzania na wadau wake wa maendeleo, yaani hapa tukimaanisha Ulaya, kwamba mahusiano yao bado yako vizuri na mahusiano bado yako imara. Sasa hapa tunaona Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri mkuu wa Tanzania, mtendaji mkuu wa serikali ya Tanzania, anatuambia kwamba kutegemea misaada ya nje kumepitwa na wakati. Sasa watu bado wanajiuliza maswali mengi, kwa nini ametoa kauli hiyo? Sasa twende moja kwa moja tukajue ni kipi ambacho alikuwa anakimaanisha Mwigulu Nchemba kwa kutuambia kwamba kutegemea misaada ya nje kumepitwa na wakati. Sasa Mwigulu Nchemba aliweza kuyaongea hayo siku ya jana mnamo Juni 21 mwaka 2026 katika kile ambacho alikuwa anakiongea pale jijini Dodoma, aliweza kufunguka mambo mengi. Sasa waziri mkuu wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba amesema kwamba enzi za kutegemea misaada kugharamia maendeleo na huduma za kijamii zimepitwa na wakati, akisisitiza umuhimu wa Watanzania kujenga utamaduni wa kuweza kujitegemea na kuwajibika kutatua changamoto zao wenyewe. Dr. Mwigulu amesema kwamba dunia ya sasa inahitaji mataifa kuweza kujenga uchumi imara unaotegemea rasilimali na mapato ya ndani badala ya kusubiri misaada. Amesema kwamba au amesema hayo kwenye harambee ya ukamilishaji wa jengo la kitega uchumi la kanisa la Anglikana Tanzania lililofanyika katika kanisa kuu la Roho Mtakatifu Dayosisi ya Central Tanganyika Dodoma siku ya Jumapili mnamo Juni 21 mwaka 2026. Akizungumza katika ibada hiyo, amesema kwamba ujumbe uliotolewa na askofu wakati wa mahubiri kuhusu mabadiliko ya dunia umeaksi mwelekeo wa serikali wa kuweza kujenga uchumi unaojitegemea. Nikinukuu hapa alichoweza kukisema waziri mkuu wa Tanzania amesema kwamba mambo ya misaada yamekwisha kupitwa na wakati. Nadhani nchi yetu ilipata na ilipatapata misaada ambapo kulikuwa na dawati linalosimamia fedha za misaada. Kulikuwa na misaada ikiwemo makapu mbalimbali ya kisekta. Hayo sasa kwenye bajeti yetu hayapo tena, na rais anaendelea kusisitiza kuwa bajeti inayotegemea rasilimali za ndani ya nchi ndiyo itakayotumika. Amesema kwamba jambo hilo liliwekwa vizuri na linatakiwa liwe ni lugha na wimbo wa kila Mtanzania, huku akisema kwamba mwelekeo huo unaonekana wazi katika bajeti ya mwaka 2026 mwaka 2027 ya shilingi trilioni 62.3 ambayo imejikita zaidi kwenye ukusanyaji wa kodi, mgawanyo kutoka katika taasisi za umma na vyanzo vingine vya ndani. Akisisitiza zaidi, amesema kwamba serikali haitaki kuona huduma muhimu kwa makundi maalum zikiendelea kutegemea misaada kutoka nje. Badala yake, jamii na taasisi za ndani zinapaswa kuchukua jukumu hilo. Nikimnukuu tena hapa alichoweza kukisema waziri mkuu huyu, amesema kwamba zamani ilizoeleka katika maeneo mbalimbali kuna vituo vya watoto wenye mahitaji maalum. Ilizoeleka kwamba vituo hivyo vinaendeshwa kwa fedha za misaada kutoka kwa nje na vyenyewe. Kwa kuwa eneo hili ni muhimu, basi ni vyema sisi serikali, lakini pia Watanzania wote kuendelea kuweza kuachana na dhana hiyo kwamba watoto wasiokuwa na wazazi watatakiwa kutunzwa na wasamaria wema wa mataifa mengine. Hayo mambo yanaendelea kuisha. Watoto wa Tanzania wenye uhitaji wanatakiwa watunzwe na Watanzania, alisisitiza Dr. Mwigulu Nchemba. Sambamba na hilo, Dr. Mwigulu Nchemba amesema kwamba serikali imeanza kupitia baadhi ya taratibu na kanuni zinazoweza kuzuia utoaji wa misaada ya haraka kwa wahitaji. Amesema kwamba baadhi ya watu wenye ulemavu au wenye uhitaji wanapofika katika ofisi za umma kuomba msaada, wamekuwa wakipewa barua na kwenda kujichangisha badala ya kuweza kusaidiwa moja kwa moja. Mtu mwenye ulemavu anapoenda katika ofisi ya umma kuomba msaada, hapaswi kutumwa kwenda kuchangisha, anatakiwa kupata msaada pale pale na kuendelea na maisha yake. Kutokana na hali hiyo, amewataka viongozi wa serikali za mitaa na halmashauri nchini kutambua vituo vya watoto yatima na makundi mengine yenye uhitaji ili viweze kupatiwa msaada kwa urahisi kupitia mifumo rasmi ya serikali. Hata hivyo, katika mahubiri ya awali, mhubiri amesema kwamba Tanzania ina kila kitu na ni aibu makanisa ya Tanzania kuandika barua kuomba msaada nje kwa ajili ya kuweza kutunza watoto hao. Nikinukuu tena hapa kile ambacho kimeweza kusemwa ni kwamba kwa miaka mingi makanisa yameishi kwa kutegemea misaada ya Ulaya na Marekani. Amesema akiongeza kwamba watu wa huko siku hizi hawaendi makanisani, hivyo ni ngumu kutegemea misaada. Hivyo amesema kwamba kanisa la sasa la Ulaya na Marekani haliwezi kusaidia kwa kuwa limerudi nyuma. Askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Mahimbo Mndolwa amesema kwamba kanisa linakwenda kwa misingi ya enzi ya maandiko matakatifu, mapokeo ya kanisa na matumizi sahihi ya akili. Ni mwisho wa kunukuu kile ambacho kiliweza kuzungumzwa kupitia kwa Waziri Mkuu Bwana Mwigulu Nchemba kwamba kutegemea misaada ya nje kumepitwa na wakati. Kwa sasa tunatakiwa tujitegemee na tutumie rasilimali za ndani kuweza kujikwamua na kuendesha taasisi na watu wenye uhitaji hapa nchini Tanzania. Sasa ndio maana nilikuambia kwamba kile ambacho tumekisema mwanzo kwamba kipindi wale waliosoma vile vitabu vya hadithi ya sungura, sungura aliyekuwa akirukia zile ndizi mbivu, aliporuka akaruka akaruka akashindwa kuzifikia, Basi tamko lake la mwisho alilosema, alisema kwamba sizitaki mbichi hizi. Sasa hii kauli aliweza kuisema Waziri Mkuu Bwana Mwigulu Nchemba, amesema kwamba kutegemea misaada ya nje kumepitwa na wakati. Sasa hatujajua huko nyuma walipokuwa wakipokea misaada hiyo walikuwa wajui kwamba kuna rasilimali zetu au ni aje? Sasa twende moja kwa moja tukaone baadhi ya maoni ya wadau ambao wameweza kuyatoa kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukisema Waziri Mkuu wa Tanzania. Tunaanza na huyo Legan. Legan anasema kwamba tusisahau ni nani waliojenga taifa hili, ni wazazi wetu. Wapo mitaani kila siku wakizungumzia jinsi China ilivyo hatari kwa uhuru wetu, lakini kwa sehemu wao ndio wanahusika na hatari hiyo. Lakini tukiachana na Legan, twende moja kwa moja kwa Shafik. Shafik yeye anasema kwamba ni kweli, lakini na wao waache kuchota kodi zetu ili zilete maendeleo. Tukija kwa Mtanganyika, Mtanganyika anasema kwamba mambo yasizitaki mbichi hizi, alafu wabongo ukitaka kuwamaliza we vaa miwani tu, ukivaa miwani wasipokuona machoni basi umewamaliza. Lakini tukija kwa Sarum, Sarum yeye anasema kwamba sasa hivi ndio mmeona misaada ya nje ni mibaya, amtaki tena kuifungua nchi au mmesahau? Tuwakumbushe, msituone kama sisi ni wajinga sana. Watanzania wana akili zao timamu. Lakini mwingine hapa akaja kusema kwamba kama top 3 country katika bara la Afrika ambapo kuna Nigeria, South Africa, Egypt zina uchumi imara ila bado hazijitegemei. Bajeti zao kila mwaka zinategemea fedha za wahisani, mikopo. Sisi ni akina nani tujitegemee? Acheni kudanganya Watanzania, huu ni upuuzi. Huyo ni Lulo. Lulo ametuambia kwamba kama hizi top 3 country ambazo zina uchumi mkubwa hapa barani Afrika kama Nigeria, South Africa na Egypt, au kwa Kiswahili tunaita ni Misri, basi kama nchi hizi bajeti zao bado zinategemea misaada na mikopo kutoka kwa wahisani, nyie Tanzania ni wakina nani mseme kwamba amtaki misaada kutoka nje? Lakini Lukuda yeye anasema kwamba nakumbuka ile hadithi yenye hitimisho la sizitaki mbichi hizi. Yaani hii hadithi inaenda moja kwa moja katika kile ambacho ameweza kukisema Waziri Mkuu Bwana Mwigulu Nchemba. Lakini Las anasema kwamba nchi zinategemeana, hakuna isiyotegemea kitu kutoka nje, vinginevyo labda mikataba ya ushirikiano isisainiwe. Lakini Makororo au Makorokocho yeye anasema kwamba mchumi mwenye ana plani ya mradi wowote wa uchumi zaidi ya tozo za kodi za kinyonyaji ndiye anayekuja kutuambia mambo hayo. Lakini Samueli yeye anakuja kusema kwamba hakuna taifa linaloweza kujenga uchumi imara kwa kutegemea misaada milele. Misaada inaweza kusaidia kwa muda, lakini maendeleo ya kudumu hujengwa na kodi za wananchi, uzalishaji wa ndani na uwekezaji na ubunifu na usimamizi mzuri wa rasilimali za taifa. Nadhani maoni ni mengi na muda ni mchache, tukuachie wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu utuambie ni kipi sasa ulichonacho kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukisema Waziri Mkuu wa Tanzania Bwana Mwigulu Nchemba kwamba kutegemea misaada kutoka nje kumepitwa na wakati, lakini wadau wengi wanakuambia kwamba kauli ya Mwigulu inaelekea kule kule kwenye ile hadithi ya sungura ya sizitaki mbichi hizi. Tuachie maoni yako, tuambie ni kipi ambacho unacho. Tukutane wakati mwingine na wasaha mwingine.